Mbunge wa eneo hilo anajulikana kama Ndindi Nyoro. Jina lako likitajwa na lile la Ndindi Nyoro, kwa kawaida watu wanatabasamu kama unavyotabasamu wewe kwa sasa. Hebu tueleze mambo yanavyoendelea katika shule hiyo ya technology.
Naam, shukran. Tuko nje ya ofisi za elimu hapa kaunti ya Murang'a, na kama ulivyosema, tuko na sherehe kidogo tu ya kuwazawadi wanafunzi pamoja na walimu wa kutoka shule ya msingi ya technology iliyoko eneo bunge la Kiharu, kwani shule hii imeweza kuzoa alama za juu ama mean grade ya juu, na tunafahamishwa kwamba ni shule bora ya umma katika eneo la Mlima Kenya. Aliyeandaa sherehe hii si mwingine ila ni afisa anayesimamia elimu hapa Murang'a East, na ningependa tuzungumze naye moja kwa moja. Anza kwa majina yako kisha tuelezee kwa nini ukaamua kuandaa sherehe hii.
Kwa majina naitwa Richard Ng'ang'a, nasimamia masomo katika wilaya hii ya Murang'a Mashariki, na lengo kuu hasa tukishirikiana na mheshimiwa na washikadau tumeonelea kwamba tuzawadi kwa haraka Technology Primary School kwa sababu ya kufanya vizuri katika mtihani wa mwaka huu, kwa sababu walizoa alama za juu sana wakiwa na mean grade ya 367.5 ambayo ni ya juu sana katika eneo hili letu la kati, na ndio diposa tuko hapa tuwazawadi, tuko na watoto na tuko na wazazi wao na walimu kusema hongera. Asante sana.
Na labda tuzungumze na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya technology. Kwanza hongera, kisha anza kwa majina yako, tuelezee ushindi ulitokana na nini?
Kwa majina naitwa Beatrice Wangari Wachira, Head Teacher Technology Primary School. Ushindi wa wakati huu umetokana na watoto kufanya bidii sana, walimu kujitolea, wazazi kutupatia support na ofisi za TSC na ministry kufanya kazi na sisi.
Mwanafunzi wa kwanza alipata alama ngapi? Na
Mwanafunzi wa kwanza alikuwa na marks 432, nationally alikuwa number 34. Yeah.
Asante.
Thank you.
Na tuzungumze na mbunge wa eneo hili Ndindi Nyoro. Hapo awali tumekuwa tukiona ukitia motisha walimu na pia wanafunzi, labda unaweza tuelezea mwaka huu umewapangia nini?
Asante sana Victor. Ya kwanza ni kupongeza watu wa Murang'a East Sub County wakiongozwa na mkubwa ya masomo hapa anaitwa Mr. Ng'ang'a. And a big congratulations to Technology Primary. Ni shule tu iko hapa karibu tuko. It's actually a public school and it was the best in the entire county. Not just in public schools, hata zile za academies zikijumuishwa zote, technology is the number one. Lakini pia ningetaka nishukuru watu wote, all the stakeholders, watu wa kanisa, our offices za masomo hapa TSC na hii ingine ya education office, because we have seen a lot of collaboration between the teaching fraternity na us as supportive offices out here. Lakini to go direct to the point, hapa tunakuanga tunafanya jambo, na kama mimi mbunge pia niko na my line ya kumotivate walimu na pia wanafunzi. And one of the ingenuity that we have kwa kumotivate is that the best improved teacher, head teacher wa shule ambayo itakuwa best improved, kama saa hizi naona inaitwa Muthigiriri Primary hapa hii sub county ya Murang'a East na ile pia ya Kahuro, tunawapeleka Dubai. Just this week kuna mwalimu ametoka Dubai ambaye alikuwa wa Kahuro sub county yenye ilikuwa imefanya bora zaidi last year. Na pia tena we have a huge program that we are doing in Kiharu currently. Ukitembea mashule mingi za Kiharu, and I know Victor you have gone and seen, utaona ya kwamba mashule mingi hapa tunaweka tiles. As I talk here, nikitoka hapa naenda supervision ya mashule 50 ambazo tuna renovate na kuweka tiles. Actually even Technology Primary ambayo Madam Beatrice ameongea hapa saa hizi, tumeweka darasa zingine tiles na bado tunaendelea kuweka zile zingine ambazo zinabaki. It is a program ambayo haiwezi isha na one time, so tunazidi kufanya every now and then ndio tukamilishe mashule zote za hapa Kiharu.
Asante.
Yeah.
Na labda pia naweza penda tuzungumze na mwanafunzi wa kwanza. Anza kwa majina yako, tuelezee ulipata alama gani na unataka kuwa nani ukimaliza shule, unataka kwenda shule gani ya high school?
Kwa majina ni Miriam Wangechi, nilipata alama 432 na nataka kwenda Kenya High School na nataka kuwa neurosurgeon.
Na kuna wanafunzi ambao hawakuweza kupata alama Bora zaidi, labda wito wako kwa wao ni gani?
Ningependa kuambia that they accept their marks and that it's God who had given them those marks and they'll go to the school that they wanted.
Alafu sasa tumalizie mwisho kabisa na afisa wa elimu hapa kaunti ya Murang'a, labda wito wako kwa wanafunzi na walimu na pia shule zote hapa Murang'a.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ann Kilu, mi ndio nimesimamia elimu katika kaunti ya Murang'a. Kwanza kabisa niwapongeze technology, mwalimu wetu mkuu pale na walimu wake wote, kwa sababu najua walishikamana na pia wanafunzi wakajitahidi kuzoa alama za juu. Ningependa kusema wameongeza alama mwaka huu na alama 10. Hiyo sio kitu ya kawaida, kwa sababu wengi huongeza 0 point something, lakini wamejikakamua kabisa wakaongeza na alama za juu. Pongezi sana technology, na tunajivunia kwamba technology ni shule ya Murang'a. Wito wangu kwa wazazi kwanza ni kuwapongeza kwa sababu najua walishikana maana na watoto wao, wakahakikisha watoto wameenda shuleni, na pale nyumbani tunajua walishikana maana nao, na ndio kwa sababu wamefanya vizuri hivyo. Na ningependa kuambia hata kwa mwaka ujao watie bidii zaidi kwa walimu wetu, wanafunzi. Ningependa pia niwapongeze kwa sababu Murang'a mwaka huu tumefanya vizuri sana, tumeongezea alama kulingana na vile tulifanya mwaka uliopita. Ningependa kuambia tusiketi tukajivunia kwamba tukasahau, tukafikiria tumefanya bidii, tusahau tuketi, tukisahau kwamba mwaka ujao pia kutakuwa na mtihani. Ningependa tutie bidii zaidi ili tuweze kukua nambari 1 katika Kenya yote. Tunashukuru wote, pia walimu na pia washikadau wetu wote. Namshukuru mheshimiwa wetu kwa sababu hii mambo amefanya kwa kuja kuwazawadia ambao wamefanya vizuri, ni kwamba pia ni motisha kwa walio pale nje. Kila shule ijikakamue ili mwaka ujao tukue na shule wanafunzi wengine hapa, na pia wale wameweza kuimprove zaidi mwaka ujao pia tutaweza kuwazawadia katika sherehe kama hii.
Asante.
Asante sana.
Asante. Na tuko na washikadau wengine, tuko na waziri wa elimu hapa kaunti ya Murang'a, lakini tutaweza kuandaa taarifa ya saa 7. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia. Kwako studio.
Naam, shukran sana Victor Kinuthia. Labda kabla nikuachilie tu nitakuuliza maswala ya mafuriko ama hali ikoje katika eneo hilo, manake ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kutajwa katika hatari ya kuwepo na maswala kama vile maporomoko ya ardhi. Tayari hapo jana tuliona kuna taarifa ambayo tutumia ilikuwa na kitu kama hicho. Hebu tuchoree picha ya jinsi mvua imeweza kuathiri eneo hilo la Murang'a.
Asanti sana kwa hilo swali, lakini ni ukweli kwamba hapa kaunti ya Murang'a ni kaunti ambayo kumekuwa na majanga ya maporomoko ya ardhi, na wiki iliyopita tuliweza kupata majanga pale eneo la Wang'ondu, eneo bunge la Mathioya, na baadhi ya watu kadhaa wa familia wakabaki bila makao, kwani maporomoko hayo iliweza kuzika nyumba zao. Lakini tumeweza kuongea na kamishna wa kaunti hii ya Murang'a pamoja na watu wa Red Cross na washikadau wengine, na pia tumeweza kuzungumza na afisa anayesimamia utabiri wa hali ya hewa, lakini wameweza kutoa onyo kubwa kwa wale watu ambao bado wanaendelea kuishi sehemu ambazo mvua kubwa inaendelea kunyesha na sehemu ambazo tumeambiwa kwamba wakati wowote maporomoko yanaweza tokea.
Shukran sana Victor Kinuthia kwa tathmini hiyo ya kaunti ya Murang'a, na tutakuwa tunajumuika nayo bila shaka kwa taarifa nyinginezo maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo ambayo kwa mara nyingi huwa inaonekana iko na swala zima la mafuriko na vilevile kabisa maporomoko ya ardhi.
Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni, lakini kukumbusha tu saa 5 imegonga na tutakuwa tunaingia katika sehemu ya mjadala wetu tutakaporejea baadaye.